Uhondo.
Ma, yala.
Ah, kata Swebe
Mama. Ah ah. Ah ah. Wewe.
anakuambia kata tumkomeshe fulani. Swebe unataka kumkomesha nani
Mwenyewe anajijua leo nakula kuku mzima.
eh?
Kuku mzima leo nagonga kuku mzima. Kuku mzima kutoka Ujerumani. Jamani. Woo!
Kuku mzima kutoka Ujerumani, Swebe leo ataka kumkomesha.
Ya, salamu ziwafikie.
Unaambiwa nasema nawe uso haya.
Na kweli watu hawana haya mjini. Mama.
Unasema na nani Swebe?
Anajijua mwenyewe. Lakini leo taarifa kwamba ni kuku mzima.
Unasema naye alikuahidi kuku kutoka Ulaya.
Ay, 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 kutoka Ujerumani.
Yuhu!
Chapati za Ujerumani ushawahi kuziona wewe? Mixer.
Chapati za Ujerumani chezea.
Hapana, chezea hiyo.
Uhondo, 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 uhondo.
Huo ndo huo bwana.
Si tunakuwa tunaanza na vitisho.
So vitisho ndo ukweli wa mambo. Vitisho vipi sasa? Vitisho vipi?
Tunaanza na vitisho ujue.
Vitisho vipi sasa?
Tunaanza na mbwembwe.
Kwani wewe kuweza vitisho vipi? Hadi raha.
Tunakuwa tumeingia hivyo. Kuanzia saa 6 mpaka 9 ya alasiri ni Uhondo. 6 hii hapa na dakika 11. Sisi Uhondo bwana tunakuwa hatuna neno, yani ni raha tu, uhondo tu kuanzia muda huo mpaka saa 9. Yani ukianza kusikiliza 93.7 EFM, Dina Marios nikiwa hapa nimejaa tele na uhondo mwingi tu pamoja na Swebe Santana. Sijui kama utaondoka, alafu utakuwa unaondoka ndapi?
Kwa mfano, yani unaenda wapi kwa mfano?
Labda utakuwa unaenda kuongezea ongezea mboga maji, kuangalia angalia kama makande yamechemka vizuri, zile ndizi nyama zile ambazo ndo unaziandaa mchana huu, kuangalia kama maji yamekauka uongezee au utie tui la nazi. Yaani ndio vitu ambavyo utakuwa ukifanya.
Kwa sababu muda huu tena ndo kina mama wako busy na kina baba saizi wako tena wapigwa na jua saizi huko na headphone zao masikioni, nguo za watoto tena saizi wanahangaika Christmas.
Kwenye simu wako Kariakoo.
Wako saizi wako busy busy.
Sikukuu ndio hiyo. Jamani, si ndo tunaanza na starter ndio hiyo, nasema nayo kutoka kwa Diamond akiwa amemshirikisha Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, na haiji hivi hivi tu, inaletwa kwako na Airtel. Airtel bwana, msimu huu wa sikukuu amekuandalia mambo mazuri, mambo matamu, miji hela tu kwa ajili yako wewe. Wanakuambia jishindie mkwanja kupitia Yatosha, mkwanjika msimu huu wa sikukuu. Ongeza salio tu unakuwa umeingia kwenye draw. Kwa kuongeza salio tu unakuwa umeingia kwenye draw. Hapa utaweza kujishindia mpaka shilingi milioni 300. Washindi wanne kushinda kila siku. Ongeza salio kwa kununua vocha yoyote ya Airtel, Yatosha au kupitia Airtel Money, ukuanjike na mkwanja kiulaini na Airtel msimu huu wa sikukuu kupitia smartphone yako ya mtandao ulio bora wa Airtel. Karibu sana, uhondo ndio huu. Leo bwana tumepata bahati pia ya kuwa na Diamond Platnumz, Baba Tifa, huyu baba
Platinum aka Simba.
ndo aka mpya.
Simba hilo bwana. Acha kabisa. Baba Tifa. Simba.
Simba dume.
Aya. Hatari.
Maana kuna simba jike ndani ya Mashauzi.
Alafu hili Simba. Yaani lenyewe ni Simba. Tukisikia Simba unalijua Simba tena lenye minyoya yake namna hii.
Mimi nimesikia sikia hii AKA mpya, maana ya mwisho ilikuwa ile ya Chibu Dangote. Si ndio?
Baba Tifa.
Baba Tifa hiyo sasa ndio imekuja mpya hiyo ya kufungia 2015 kwenda 16.
Simba. Sasa hivi anataka kukimbizana na Kofi kwa AKA.
Hatari. Basi mgeni wetu huyu ndio tutakuwa naye leo hapa katika Uhondo mpaka 9 ya alasiri, lakini kubwa anaachia wimbo wake wa Je, Utanipenda? Umesikia?
Ndio.
Je, utanipenda? Usipopewa leo yule kuku kutoka Ujerumani, yule bidada utampenda?
Nitafanyaje? Nitaendelea kufanya hivi. Nitampenda tu. Sasa nitafanyaje jamani?
Sawa, hilo ndio kubwa ambalo linamleta Simba. Maana
Simba atakapokuwa ameingia humu ndo hiyo utanipenda.
inabidi niende na AKA mpya ya Simba. Lakini tuna story nyingi sana za kuongea kuhusu maisha ya kila siku. Kama unavyojua ukija kwenye Uhondo bana, story ni nyingi. Maisha yana mambo mengi sana.
Kweli.
Na kwa mwaka huu 2015 Bwana Chibu au Simba, kuna mengi tumeyaona.
Sana. Mwaka huu. Mwaka huu si ndio mwaka wa Tifa huu sasa.
Tumeona mengi. Kwa hiyo naamini tuna story nyingi sana za kupiga na Baba Tifa leo. Baadaye katika Jamvi uko kwa kina Sasha, kwa kina Sikitu, Mama Kenge, unaambiwa kuna mama mmoja wanaishi naye huko kwenye nyumba za kupanga. Sasa huyo bibi huyo anajiona yeye ndo kama mmiliki wa nyumba, anawanyanyasa wapangaji wenzia, anawadharau, yani anajiona yeye ndo yeye. Si unajua wapangaji wa hivyo?
Na yeye mpangaji.
Yeye mpangaji, lakini ni kama ndo mwenye nyumba sasa, alivyojiweka juu.
Huwezi jua, huwezi jua kama mwenye nyumba mbaba afu yeye ni mama, huwezi jua.
Hatari tupo. Leo nafikiri tutakuwa na playlist kubwa sana ya nyimbo kutoka kwa Simba. Maana hata naona uvivu kusema Diamond.
Chibu Dangote.
Twende na hiyo Kizaizai ambayo yupo na Lina. Uhondo! Kama wanavyosema kwamba safari huanza na hatua, eh? Hatua moja ile.
Hatua moja inazalisha nyingine, mara unachanganya mwendo, unajikuta huko ndu huyo.
Na nyingine na nyingine. Mara unajikuta huko Morogoro. Hii ilikuwa ni hatua moja. Mimi ninavyojua mimi. Wakati namjua Diamond, hii ndio ilikuwa hatua yake moja.
Aha. Katika zile hatua alizoanza kupiga.
Inaanza. Katika muziki huu wa Bongo Flava. Mwenyewe ndo alikuwa anatambulika kama underground, msanii mpya.
Kweli.
Kuna majina mengi unapewa, msanii mpya, msanii chipukizi,
Chipkizi.
Chipkizi.
underground, yote nenda kamwambie hiyo hapo.
Yaani kama ndo mfano anatoa mashairi yake kipindi kile, ningeambia ni mshauri. Ambia hawa washauriki.
Wakina nani?
Hawa akamwambia nani? Si demu huyo anazungumziwa. Ningeambia wewe ashauriki hawa, hawashauriki hata ufanyeje.
Alikuwa akituma salamu.
Hawa ngozi ngumu.
Mfano ungekuwa umeambiwa wewe ukamwambie sasa huyo.
Ngozi ya tembo. Mimi naambia yeye, naambia wewe chuna tu, kausha.
Achana naye.
Kausha yeye. Bebeki hawa.
Diamond, Simba.
Naam. Yeah,
Nasikia unaitwa Simba siku hizi.
Simba hiyo.
Simba imetoka wapi? Mimi Swebe ndo kanipa hizi taarifa, anaitwa Simba aka mpya.
Simba, Simba huyo.
Simba yuko hapo muda mrefu sana kwa nitagia hivyo, lakini watu wangu tu nyumbani nyumbani na mitaani. Nilikuwa na watu wanasema ili jina likitambulika watu wengine wanaweza kawatoa Yanga, wanaweza wakanimind, wakashinda kuelewa kumbe ni Simba, ni jina tu kama jina kama mnyama Simba. Basi unajua tuna vijana tunafika uje vijana wanajipa majina mengi, basi tu iko hivyo, lakini
AKA.
Lakini ukubali ukatae, wewe Simba bwana. Simba.
nashukuru.
Wewe Simba.
Tumetoka kusikiliza Nenda Kamwambie ikiwa ni saa 6:50. Mimi nina kumbukumbu yangu moja na wimbo huu. Ilikuwa ni tarehe 15 Mei 2010. Unakumbuka nini?
Tarehe 15 Mei 2010.
Nikukumbushe.
Nikumbushe.
Zilikuwa ni tuzo za Kili Music Awards, ambapo ulikuwa msanii mpya una wimbo huu na ukachukua tuzo kama tatu hivi.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa sikumbuki tarehe lakini ni kweli, ni kweli. Yeah.
Okay. Mpaka sasa una tuzo ngapi hivi kwenye ile kabati yako? Maana huu ndio ulikuwa mwanzo wako, mimi nakumbuka. Tarehe 15 Mei 2010 ndio ulichukua tuzo tatu za Kili ukiwa ndio mwanzo wako wa muziki. Leo ni 2015, miaka mitano imepita. Ile kabati yako siku hizi kuna tuzo nyingi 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 zinakuja.
Ni kweli.
Ushakaa ukazihesabu? Au hujapata muda?
Inawezekana kwa kama si ni 52 sio 51.
Kati ya 52 51. Okay. Haya, twende kwenye mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka tunakuwa tunazungumzia harakati nyingi ambazo wanawake wanazipitia kila siku katika kusimamisha ustawi wa maisha yao binafsi, maisha ya familia, maisha ya jamii na taifa kwa ujumla, pamoja na changamoto nyingi, lakini bado wanakuwa wanaendelea kusimama na kuwa kichwa cha familia na kuwa nguzo ya familia na yote yale ambayo wanaweza kuyafanya katika maisha yako. Diamond, leo tunaachia ngoma mpya ya Je Utanipenda.
Naam. Naam.
Ya, katika safari yako ya maisha toka ulipozaliwa mpaka leo Diamond, umekuwa Diamond. Mwanamke gani wa shoka amegusa maisha yako?
Kiukweli ukiniambia hivyo, ukiniuliza, nitasema ni mama yangu kwa sababu amenizaa, amenilea, na sio tu kunilea, amenilea katika tabu kiukweli, kwa sababu hatukubahatika kuwa katika familia ya kitajiri, tumetoka katika familia ya chini, lakini akajitahidi hivyo hivyo kunilea. Nakumbuka mara kwanza kabisa wakati nasoma, aka kwa sababu si pale kwetu sisi tulikuwa tunakaa Tandale, kuna nyumba yetu ni ya ukoo ambayo nyumba ipo mama yangu mkubwa, mama yangu mdogo.
Okay.
So mama alikuwa pale na vyumba vyake kama viwili kama sikosei. Akabidi akapangisha chumba kimoja, akawa ndo anasomeshia. Nilipoingia sekondari akabidi akapangisha vyumba vyote. Tukawa tunakaa kwa bibia, kwa chumba cha bibi. So ni mtu ambaye alikuwa ajitahidi kujinyima ili mradi tu mimi anifikishe sehemu fulani. Nikaenda na kidogo mimi katika shule nilikuwa kidogo niko vizuri kikweli. Mwenyewe nakumbuka kwa nitaga Kofi nyumbani. Kwa anasema Kofi amesoma sana kwa nita Kofi.
Kofi alikuwa ni genius.
Kofia nani? Koffi Olomide.
Koffi Olo.
Kofi ya nani?
Ah, kumbe
Ah.
Koffi Olomide, Koffi Olomide.
Kofia nani?
Ah.
Yeah.
Oh, okay.
Kwa nita Kofi, anasema Kofi wa muziki amesoma sana. Kwa napenda muziki lakini kwa napenda sana shule, kwa nita Kofi. Ikaenda enda baada ya hapo nini ikafika hata nilipoanza kumwambia bwana mama mimi nilipomaliza sekondari. Nakumbuka nilipomaliza shule ya msingi nikamwambia mama bwana, mimi nataka niingie sekondari. Mimi mwenyewe ndio nilimuomba niingie sekondari. Akasema nitahakikisha pako naenda hivyo hivyo, na mimi sikubahatika kulelewa na baba yangu bahati mbaya. Baada ya hapo nilipomaliza, nilipoanza pia mambo yangu ya muziki, nilipomaliza form 4 nikamwambia mama bwana, shule sasa hivi kidogo naachia, nataka nijaribu kufanya muziki.
Shule inazingua.
Aka pia kaniruhusu, na sio tu kuniruhusu, alikuwa still ananisupport kujaribu kunionyesha yani kama anataka nifikishe ninachokitaka mimi. So mpaka kufikia hapa kweli na mpaka sasa hivi mpaka hii nyimbo yangu ya mwisho hadi kwenye video nimemuomba kashiriki, na ndio mara yake ya kwanza, maana ni mwanamke wa shoka kwangu sana.
Okay. Mwanamke wa shoka Mama Naseeb au Bi Sandra, bibi yake Tiffah huyo.
Kabisa. Naam.
Mm.
Hapo tumeongelea katika kazi. Mimi simjui Bi Sandra, namuona aona, na ningependa kujua kuhusu yeye zaidi. Ni mwanamke wa aina gani? Yaani ukiambiwa umuelezee ni mwanamke wa shoka wa aina gani?
Kwanza mama ni mtu ambaye kwanza anipenda sana mwanae. Sana sana. Na mtu ambaye unajua labda kusema kama inawezekana wazazi wote wako hivyo, ambaye akiona kuna kitu nataka kukifanya ama nataka kufanya au nikawa niko disappointed, basi yeye nadhani anaweza kuwa disappointed wa kwanza kuliko mimi. Kwa kitu kingine mtu anawezekana nikakikosa labda mimi sichukulie hivyo. Kwa mfano kama wakati natoka South Africa juzi nimepoteza simu yangu, nilikuwa na iPhone, nimepoteza. Sasa yeye anavyonung'unikia kana kwamba yeye ndo mwenye ile simu.
Ndio simu yake.
Na mtu ambaye nashauri vitu vya maendeleo na nini, unajua na ni mtu ambaye kiukweli naamini hapa nilipofika ana usimamizi mkubwa, kwa sababu ndo amekuwa akisimamia kile ninachokifanya cha kimaendeleo ili nikifanye. Hata wakati naanza kujenga kule napokaa, yeye ndio alikuwa anasimamia. Kumbuka wakati mara kwanza kabisa naanza tu muziki, nimepata hela ndogo tu, akanambia kanunue kiwanja. Nikamwambia ah mama, ndo kwanza nimepata nikanunue kiwanja, acha ninunue gari kidogo nijibrand.
Yeah.
Niligombana hapo.
Ujiachie na uonekane tena umefanikiwa.
Nikamwambia ah, ndo kwanza tu nimepata visenti mama, nikanunue kiwanja vipi? Ngoja kwanza nikanunue ndinga kidogo nitanunue. Ah, ilikuwa ugomvi. So lakini alinielewa ni kwamba mimi nitabidi nipate gari. Nikishapata kigari, nikiwa napita na gari inaonekana kidogo ni msanii, naweza kupata vishow. Basi vitu kama hivyo. Lakini amekuwa akinisimamia sana sana. Yaani mama ni mtu ambaye naweza kusema ni kwenye maisha yangu ni mtu ambaye nikimuona mama yangu, nisipomuona mama yangu katika maisha yangu sijui kama maendeleo yangu yatakuwa vipi. Yeah.
Usipomwona kwenye maisha yako.
Yeah, nikisema let's say mama yangu hayupo katika maisha yangu, sijui maendeleo yangu yatakuwaje, kwa sababu yeye ndo anasimamia. Anasimamia hati zangu, anasimamia nini, anafuatilia vitu vyangu vyote, ndo kila kitu mama anasimamia.
Kila kitu.
Na wakati mwingine naweza nikaona ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi na marafiki wengine ambao wana uwezo kushinda mimi. Akiona kuta mtu ana nyumba, ana nini. Na mimi naambia kabisa nyinyi sio kosa lenu, mnakosa mtu wa kuwasimamia, kwa sababu mtu nyumba nazo zinataka yani uache kazi ufanye kazi, ufuatilie ujenzi, ufundi, si nini.
Kuwe kuna mtu anakusukuma.
Sasa unaweza ukampata mtu akawa anakupiga hela, akujengea matofali matano, akwambia matofali 10, ukimaliza nyumba moja unaweza kutengeneza nyumba mbili au nyumba moja na nusu. Lakini unapokuwa na mzazi ambaye anakufuatilia, ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Kwa Bi Sandra mmezaliwa wangapi?
Na tumezaliwa wawili. Mimi na dadangu anaitwa Esma.
Esma Platnumz.
Yeah, yeah.
Okay. Bibi sasa hivi ni bibi.
Yeah.
Eh.
Na ana bibi, amekuwa bibi wa wajukuu wangapi sasa?
Amekuwa bibi wajukuu watatu, lakini bahati mbaya mmoja alifariki.
Kwa wamekuwa Okay.
Wanne, mmoja amefariki. Sababu Esma alikuwa na mtoto wa kwanza wa kiume, bahati mbaya akafariki.
Vile unavyomwongelea mamako ni mwanamke wa shoka, kwa sababu mtoto wa kiume anasema ni mtoto wa mama, eh.
Eh.
Yaani mama anakupa muongozo. Mtoto wa kiume ambaye amepewa muongozo wa kutosha na mama, huko mbele hawezi kupotea.
Kuyumba.
Kweli.
Lakini pia kuna athari zake.
Yeah.
Ukiwa karibu sana na mama, wanasema ukija kuwa na mke inakuwa tabu kidogo.
Ni kweli.
Wewe unaonaje mahusiano yako na mama?
Najitahidi sana kuiweka kwamba yani unajua, na hilo swali nilikuwa nimekuwa sijajua mwanzo, nilikuwa naona tu katika michezo, lakini nimegundua unapokuwa kuna mama afu kuna mpenzi wako, yani hapo kuweza kumanage ni swala gumu, kwa sababu mama yako anataka attention, Mwanamke wako anataka attention.
Kuna mwanamke pembeni. Hapo sasa.
So lazima uwe na akili na busara na hekima sana kujua kila mtu unampa muda wake na kila mtu unampa thamani yake ili asijione kama kwa sababu ya fulani umemdharau.
Umemdharau.
Ya, lakini najitahidi sana sana. Jambo ni jambo gumu sana. So najitahidi kila mtu kuweka katika nafasi yake. Swala gumu kiukweli.
Umefanikiwa au bado unaendelea kujaribu?
Ya, nafanikiwa. Sometimes kwa kupishana mawili matatu hawezi kukosekana, lazima atakuwa na mimi naamini lazima watu kidogo mpishane ili muelewane. Lakini kama ubidada sasa hivi Zari ni msifu sana kiukweli, kwa sababu anakuwa anajua sana, anajua sana kukopi na mama. Wamejua kukopiana ni wenyewe, kwa hiyo inakuwa inipi tabu. Yaani sipati tabu. Yaani kama kikitokea kitu ni kitu kidogo sana ambacho labda ni unaweza kusema hata hakina maana. Naweza katokea kitu, waweza katokea labda kama kitu alipishana, mimi hata sikijua kwa shamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Wakamalizana. Kwa hiyo unaniambia kwamba imetokea wameelewana.
Yeah, mama yangu na Zari na Melon. Na Zari nafikiri anakuja kesho, anaingia kesho Tanzania, na atakuwepo hapo kwa muda takriban mwezi au miezi miwili. Yeah.
Okay. Haya.
Akukana atakuwepo nyumbani. Yaani unajua swala mimi
Umemisi eh? Muda kidogo, umemisi sana.
Katoka huko juzi.
Ah, mazoea yana tabu bwana.
lakini ile swala tu kama alivyosema kwamba da unapokosa mtoto wa mama afu tena unaona time sasa mama akae mbali na wewe afu ukae.
Alafu unajua ni mtoto wa mama eh? Mama's boy.
Unachanganyikiwa sana.
Du.
Unaona tena mama tena kwangu, mama anakaa kule, mimi nakaa huku.
Mfano sasa hivi
Nikitaka kumuona mpaka niende.
Sasa hivi Zari anapokuja mama inabidi aondoke.
Hamna, pale ni nyumbani, mama anakaa pale na Zari.
Anakaa pale pale.
Yeah.
Okay.
Pale pale anakaa.
Haya, baadaye japokuwa naona time yangu pale inanipeleka mbio mbio, na mimi tutaendelea kupiga story zaidi.
Kabisa.
Kuna vitu vingi sana vya kuongea na wewe Diamond.
Naam.
Lakini mwaka 2015 naona umekuwa mwaka mzuri sana kwako.
Ni kweli.
Umekupa mafanikio mengi na umejifunza vitu vingi.
Kweli. Kweli.
Nitapenda unipe countdown ya vitu 10.
Wo.
Hata vikifika 5 ambavyo umejifunza kwa mwaka huu wa
Sawa.
2015.
2015. Tunaenda 16 hivyo. Ina maana utakapokuwa umejifunza mwaka huu ndio vitakupa nafasi nzuri ya kuwa umejifunza zaidi kwa mwaka unaokuja.
Nakwambia sasa hivi?
So sasa hivi baadaye ndo nakuandaa sasa kisaikolojia.
Baadaye. Sawa. Sawa. Bobo ni andaa, ungeniambia hapo ungenichanganya, nikisema vitu vya uongo na kweli.
Sawa.
Unalewa na pombe gani?
Usije ukawa unalewa na vile vilaini laini. Inakuchukua muda mrefu sana.
Kuna vitu vingine soft.
Piga vizito vile ndio unakuwa unalewa faster.
Gonga ngumu ulewe.
Nataka kulewa kutoka kwa Diamond saa 7:06 hapa kwenye Uhondo. Tunaelekea 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios hapa. Nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, nipo na Diamond Plutnumz aka Simba.
Yeah.
Na leo tunaachia ngoma mpya, Je, Utanipenda? Lakini wakati tunaelekea huko tunapiga story nyingi tu za mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yetu ya kila siku na maisha ya muziki.
Swali.
Aha, tupo na BP Oil hivi sasa katika Msosi Kitaa ambao wao wanapatikana Victoria Service Station pale. Hawa ni wauzaji wa BP Oil, wanapatikana Al Hassan Mwinyi, hii barabara Victoria pale, Nyerere Road, Kipawa area pale, Mandela Road, JJS Auto Parts wapo Msimbazi na Kariakoo. Mkwaki Trading Center wapo Swahili na Udoyo. Kadhalika Zantel wenyewe wamekupa ofa kabambe, wanakupa vitu vizuri vizuri tu wakati huu wa sikukuu. Wana ofa yao inaitwa Zelo, inakupa wewe mteja wa Zantel nafasi ya kumhamishia ndugu, jamaa, rafiki salio bure kabisa bila ya kutozwa chochote. Ukiongeza salio zaidi ya shilingi 1000 utapata dakika za bure zitakazotumika weekend pekee. Tumia My Shop ya Easy Pesa ukinunua bando ya internet au mpaka basi unapata bonasi ya 20%. Zantel ni mtandao nafuu, tukiwa vile vile na Pepsi tunaingia kwenye Msosi Kitaa. Lea Chambo anako yuko mtaani, tujue yupo kwa mama nani leo, kumepikwa nini, lakini kwa sababu tuko na Diamond hapa, hebu ngoja tuongee kidogo mambo ya chakula chakula.
Na
Katika mambo ya chakula chakula, Diamond unapenda chakula gani?
ubaba na maini.
Ubobo na maini.
Mchele maini.
Hatari.
Hivi hivi tu, hamna vitu vingine vingine vya kutia tia.
Udalizi kidogo kwa dodo, ndizi nini?
Lazima sasa kwa kidogo kuna yani hivyo hivyo kuna embe na ndizi.
Una udalizi kidogo.
Najua kabisa nyumbani kabisa mimi hata kiwa nipikiwa ubwabwa na nini sipokuta ndizi na maembe silaji.
Kwa mchezo na mchele.
Sasa mama akifika ikuta nimepikiwa afu hamna na complain sana. Kwa nini hamna embe kuna nini?
Embe na ndizi.
Yeah, lazima viwepo.
Ndizi kisukari au zile ndefu ndefu zile?
Imradi tu ndizi yote.
Ndizi.
Ilimradi ndizi.
Ana mchele mwenzie dodo.
Sana.
Ah!
Sana.
Unaweza ukaupiga mkavu mkavu ule na dodo ukashuka safi kabisa.
Na hivi mmekutana na wewe unapenda mchele wewe?
Kitu cha mchele achana nacho bwana.
Na nyingine nini?
Chakula nachokipenda?
Maana hiyo ni inajulikana kwamba Diamond anapenda wali, maini, kuwe na ndizi na maembe.
Sasa Kuna kitu unajua sometimes tukiwa tunasafiri katika nchi za watu labda kwenda kufanya show. Swala la chakula inakuwa ni tabu sana. Kwa sababu chakula ambacho tumekizoea tunakuta hatukipati.
Akipo.
Kwa sababu kila nchi nimekuwa nikifika nchi fulani najua chakula fulani. Kwa mfano nikienda Nigeria, kuna kitu kinaitwa egusi.
Egusi.
Egusi ni na fufu ni kama ugali fulani wa kwao hivi, lakini unakuwa unatengenezwa na samaki fulani hivi, wamechanganya na mayai ya kukaanga, sijui ya kuchemsha, sielewi. Na mawese, yani sijui kwa vipi. Kwa mfano nikienda South Africa, nakulaga chicken tikka pizza, lakini ya brand fulani kutaja sio vizuri. Kuna brand yangu najua kabisa chicken tikka mimi nataka brand fulani. Unajua nikifika kule mtoto wa kule anafanya kazi kabisa Diamond on set anataka kitu fulani. Nikienda kwa mfano kama UK, kule nakulaga ugali na nyama za kukaanga kwa sababu ndio chakula ambacho mimi nahisi kama kimefana kinyumbani na fresh kukipata.
Ugali upo kule eh?
Kuna hoteli fulani za Kiafrika wanapika ugali na nyama ukanga hatari sana. Ikienda kwa mfano Marekani.
Marekani.
Kuna sehemu moja hivi, kuna chaka moja tunapelekwaga hivi. Kuna kama kibuffet fulani hivi cha wazungu, lakini pale wanauza hadi mahindi, wanauza ugali, wanauza. Mimi sielewagi wale wazungu wa design gani. Kwa sababu pale kuna miogo, yani unakuta vitu vingi vya kibongo bongo.
Viko hapo.
Kwa hiyo nikifika pale najisevia kwa rahisi. So inategemea na nchi inayoenda.
Okay.
Mimi ni mpenzi sana wa mango juice, lakini ukienda nchi kama za Europe ni ngumu sana kupata mango juice. Unaweza kupata mango juice imemixiwa labda na orange au nini.
Wametiatia utundu mwingi.
Kwa hiyo inakuwa inanishinda, lakini hivyo. Na pia kuna baadhi ya airline pia nikipanda zinakuwa zina mango juice zingine hazina. Lakini mimi nikipanda ndege sili chakula cha kwenye ndege kabisa.
Auli zile nini nini?
Kabisa. Hata sometimes nikilaga ongozi wangu ananiambiaga bana, hao watakuja kuisoma beba kazi. Ona uli kabisa. Hebu kunywa hata chai kidogo.
Kwa nini upendi kula kwenye ndege?
Vyakula vyao sielewi kabisa. Yaani sielewi kabisa.
Watundu watundu labda.
Yaani sielewi vyakula vyao.
Watu watundu watundu wanaliogopa tumbo lake.
Kule sandwich sandwich nini?
Mara majani, mara nini, yani inanichanganya. Kwa mimi kama nikitoka hapa, kwa mfano kama safari za nchi kama Marekani ni mbali sana. Unaweza kuwa unapiga hapa masaa hata 21, kama mara mwisho mimi ndo Marekani nimetumia karibu masaa 31.
Na yote huli?
Sijala masaa yote yani kabisa.
Na usikii njaa akili inakuemesha jieka hivyo.
Yani naona toka yani nikishaingia mbona jizima data. Najua kabisa kama humu chakula mimi hamna na waitu ndege.
Masaa 32 hujala.
Hamna, nikifika labda nikaanza kuagiza tunaomba maziwa ya moto basi. Vyakula vya ndege siwezi kabisa.
Haya, twende mtaani tusikie huko kwa mama nani leo kumepikwa nini, vyakula vyetu vyetu hivi sasa vya maini na ubwabwa.
Uhondo.
Kanga.
Haya, karibu katika Kanga. Ni muda wa Kanga katika Uhondo. Uhondo una mambo mengi sana. Kuna uhondo pale katika msos, kuna uhondo pale wa kumjua mwanamke wa shoka, kuna uhondo katika kanga ambazo mimi naamini kanga imenilea mimi. Nilivyozaliwa nilifungwa kanga, vinepinepi nilifungwa vikanga vikanga, nimekuwa kuwa nikioga basi kanga. Ukivunja ungo unapewa kanga.
Nini?
Ndio.
Nini?
Kwani hujasikia?
Ndio, hata sisi tukienda.
Usirudie tena hiyo.
Hata sisi tukienda.
Anataka faida.
Tukienda polini na sisi tunapigwa kanga.
Mkienda jandoni, watoto wa kiume mnapigwa kanga. Basi yani kanga ni maisha, kanga ni maisha katika mwanamke, hata mwanaume katika maisha ya Kitanzania kanga ni maisha. Ina mambo mengi sana. Na hapa tunakuletea kanga tukiwa na bibi hapa Sofia Amani. Nini tena?
Mawakala wako.
Hii ni pale Kigamboni eh? Basi tunaye hawa au Mama Anuari shule ya Abudu Jumbe. Hiyo Abudu Jumbe ilivyoandikwa.
Vumilia sasa,
Imeandikwa Abudu Jumbe. Abdu Jumbe Kisota Kigamboni kupitia namba 0763174942. Hebu check naye huyu kama uko Kigamboni upate kujipatia kanga yako ya uhondo iliyoandikwa mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake.
Sina shaka Diamond atatoka na mbili leo kwa ajili ya mama mzazi.
Ndio.
Kanga. Kanga. Karibu katika Kanga kama ambavyo umeweza kumsikia Dina.
Nilikukaribisha.
Hata sielewi. Mimi ulivyoona Sofia nikajua tena nipo utakosa kuku.
Eti Swebe nimekukaribisha.
Ninashangaa, shangaa.
Wewe jishaua alafu kuku anakukosa.
Mimi kwani wewe nakukorofisha?
Kuku mzima, kuna sambusa.
Naanzaje kukorofisha?
Kuna sambusa.
Wakati kitu cha Ujerumani.
Naanzaje mimi?
Bibi ana vitisho huyu.
Naanzaje? Leo anaingia na mkwala.
Aya, tueleze
Nifanyie basi huyo kuku nipate 2 in
Haya
kanga.
1.
ngoja, Diamond.
Naam.
Hivi katika ule wimbo mama alivyobeba mtoto alitumia kitenge kanga?
Tumia kanga.
Alitumia kanga.
Yeah.
Ndo napata kumbukumbu ya wimbo mpya wa Diamond ambao leo amekuja kuuzindua hapa. Je, utanipenda? Nilimuona Bi Sandra akiwa amembeba Tifa.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ametumia kanga.
Yeah, kabisa.
Dina, umeona sasa kanga inavyoshika chati.
Kanga ina chati siku nyingi.
Ile kanga ilikuwa ni ya mama mwenyewe au wewe ulinunua kwa sababu ya ile show?
Ni mama mwenyewe.
Ya mama mwenyewe.
Yeah.
Lakini wewe katika maisha yako ulishawahi kutumiliwa kanga katika mifumo tofauti?
Sana. Ndio nimekuwa nazo na mimi hata masuala ya nepi yameanza juzi, Pampers na nini.
Yeah, okay.
Ilianza vya kanga si nafikiri.
Na katika utu uzima huu ulitumiliwa kanga kidogo maeneo hayo.
Sana. Sana, sana.
Maeneo gani?
Kashakwambia sana sana sana
Kutoka kuoga.
Wewe kutoka unajipiga kanga Diamond.
sana.
Hivi sasa hivi kweli?
Sasa hivi nitakuwa ni mnafiki, lakini sasa hivi matawa, you know.
Najua tena you know.
Anaoga kista.
Matao. Lakini wakati huo ulikuwa unatumia za kiuno au?
Sana. Sana. Kiunoni nimeenda kuoga.
Wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako kanga, tukiambiwa leo hii Diamond uizungumzie kanga, unaizungumziaje?
Kitu kama kanga mimi nafikiri ni asili yetu hapa nyumbani. Mimi tangia nimekuwa nimeona kama ni asili yetu hapa nyumbani. Na ni kitu ambacho tamaduni zetu na tamaduni lazima zidumishwe na ziboreshwe ikiwezekana, ili ziwe kama kumbukumbu hiyo moja ya ikoni yetu ya kwenye nchi.
Kwa kweli.
Ya, na imetustiri wengi kiukweli. Sasa tukisema tu leo vimeanza vitu vingine hivi tujifanye kama tuna vimekuja vipemba towel na vitu vingine tuanze tena tuanze kuzidharau, haitaleta maana.
Nimeona mama amembebea Tifa pale. Lakini wewe binafsi uliwahi kununua kanga kwa ajili ya mama zawadi ama mke ama mtu yoyote, uliwahi kumpelekea zawadi ya kanga?
Yeah.
Ulimpelekea nani?
Wakati naanza kumbuka naanza kutoka toka mara kwanza naenda kama mbie, nilikuwa nikienda nanunua kanga napelekea nyumbani kina bibi kina nani.
Okay. Unakumbuka katika kanga ambazo umepelekea kina bibi mama, labda kuna jina moja hivi unalikumbuka zuri zuri ambalo ulisema hili nikimpelekea bibi au mama litakuwa zuri zaidi?
Sikumbuki ile ninachokumbuka wakati naanza kutoa nyimbo, kuna kanga moja ishakuandikaga nyimbo yangu, kipande cha mistari nyimbo yangu nikanunua.
Aha. Ilikuwa inaitwaje hiyo kanga?
Sikumbuki kikweli.
Mistari ya wimbo wako.
Za mwanzo mwanzo wakati naanza anza vile.
Jamani, mbona hivyo sasa unanivuruga?
Ashasahau mwenzie.
Nasahau kikweli sikumbuki.
Siku nyingi.
Lakini unayo nafasi ya kununua kanga.
Nafikiri inawezekana si ile labda waliandika siku hizi kuna fungate mapenzi hayana thamani. Na kitu kama hivyo. Unajua napenda vitu vya vijembe vijembe.
Ilikuwa hakuna fungate kama mapenzi hayana thamani.
Nafikiri kama hicho.
Nani anaikumbuka huko mtaani uniambie?
Kabisa. Na sikuta labda sasa hivi pia labda kuna zingine wanaandika kwenye mashairi pia, sema sijafuatilia.
Unajua maneno mengi ya kanga yanatokana na wimbo fulani labda ambao umevuma zaidi wanatumia.
Kweli.
Inawezekana pia wakasema labda hayo mapenzi hana thamani. Inawezekana pia. Jamani, kama kuna mtu anaokumbuka wimbo wa Diamond ule unaanza, kama kuna nyimbo yoyote hivi mapenzi hana thamani, nenda kamwambie.
Nenda kamwambie yule.
Nakamwambia au nyimbo yote ambayo amesha kuiona huko wakaandika kwenye kanga.
Umeshaiona katika nyimbo zote za Diamond, wimbo gani?
Izingifuri atakuwa ameiandika sana.
Zingifuri eh?
Itakuwa imeandikwa sana.
Haya, kupiti
Ila Sofia bado ana nafasi ya kununua kanga leo.
Leo tuna mama hapa, mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake.
Sawa.
Ni nzuri sana kwa Bi Sandra. Si unajua uhondo wa mama.
Sio Bi Sandra tu.
Na wewe tena kwa mama.
Kabisa.
Na mtarajiwa wake na Mama
Na mama mkwe.
Na hii imekuja Mama Tifa lazima nimveshe kanga.
Tifa pia. Mama Tifa lazima avae kanga.
Nilimuona alipiga kanga ilikuwa hatari.
Na mama mkwe, mama yake Tifa, mama yake.
Dina, mbona unazidi kuziongeza hivi?
Bibi yake Tifa.
Mama mkwe wa Uganda yule.
Na uzuri bibi yake Tifa ni
Na anti yake Tifa, na anti yake.
bibi yake Tifa amekuwa Zara alikuwa ananiambia kama mama yake amekulia katika mazingira kama ya Kitanzania fulani hivi. Mambo ya Rusharo na nini kwa mambo yale yeye anaelewa, unajua.
Aha. Ala.
Ya, anasema zamani alikuwa anafanya hii mambo kama ya Kitanzania kwenye mashughuli shughuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa sio vigeni sana.
Haya, umeyasikia mengi kuhusiana na kanga kwa Diamond, lakini katika nyimbo za Diamond ambazo wewe unazijua, hebu pekenyua pekenyua yale mashairi alafu uniambie kuna shairi gani ambalo uliwahi kulikuta katika kanga kupitia 0712461182. Disco.
Yeah.
Leo kazi yako bwana, nipe sura surambi imeumbwa katika msosi kitaa. Kanga. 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 Uhondo!
Mimi nataka kesho uende kwa mama.
La huko Ujerumani.
Nilikuwa na cheba yangu moja kila siku naivizia vizia afu naipigia mishairi hiyo. Na cheba moja niliokotaga mtaani, kwa hiyo wewe vipi kama vipi twenzetu nikakutambulisha kiongozi nini fresh.
Alafu sasa hivi unajua watu wana ukame wa ndoa, unaonekana huyo anakubali sasa hivi.
Ile cheba ikawa Ile cheba ikawa inaelekea, alafu baadaye ikaniletea swaga fulani hivi kwamba Kama vipi muwe wawili, nikaona da wewe utanichelewesha safari yangu ngumu. No sweat subiri kwa anataka kunibaba.
Anataka kubananisha tena.
Wewe mbona mna vipi?
Oh. Saa 7:49 kesho hiyo kutoka kwa Diamond ambaye tuko naye hapa studio na tuna enjoy ngoma mbalimbali ambazo amewahi kutoa tukazifurahia, lakini kubwa tuna mpya ambayo inaitwa Je
Nipenda.
Utanipenda? Tutaisikia hapa hapa katika Uhondo, na muda huu ni ule muda wa kusikiliza Mbeleko. Mimi naitwa Dina Marios. Uhondo umeanza 6 na utakupeleka mpaka 9 ya alasiri. Niko na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume
Wote Tanzania.
Twende kwenye Mbeleko. Mbeleko ni kwenye dunia ya watoto, mambo ya watoto, maisha ya watoto, vitu wanavyopenda watoto, vyakula wanavyopenda. Yaani na sisi kama wazazi, walezi, na sisi pia ni watoto pia. Kwa kuna vitu vingi tunaenda kuvijua kuhusiana na watoto. Diamond ana mtoto na mara ya mwisho alikuja hapa kabla ya sasa tuliongelea mtoto tu, nakumbuka tulimwongelea Tifa wakati huo ndo alikuwa anaenda kutoka 40.
Kweli kabisa. Ndoka yeah.
Ilikuwa ni kama wiki moja kabla ya 40 yake.
40 ya.
Tuliongea vitu vingi sana. Sasa hivi ana miezi mingapi?
Ana miezi 4 labda naona anaelekea na nafikiri.
Okay.
Ushayo.
Wewe unajua kuimba? Habari za shule?
Nzuri.
Upendi maziwa?
Sipendi maziwa. Uji sipendi. Na chai yake sipendi.
Unapenda nini?
Napenda kunyonya tu.
Mbeleko.
Nani huyu? Nani huyu?
Unamtisha mtoto.
Baba anasema na mwana hapo.
Tena unampata tena jamani Tifa. Huyo ni Tifa na baba yake. Hapa ilikuwa ni nini mnafanya?
Tukawa tumekaa sasa, akawa analia. Nikatoa kamera kama anataka tupige picha, akanyamaza kulia. Anapenda kamera huyo sana.
Ashaanza kupenda picha mapema.
Hapana, sana sana. Anapenda sana.
Ana nyota ya ustaa huyu. Ndio maana haogopi picha.
Yaani akiona anaweza kaa analia kwa serious kabisa, ukishatoa kamera kama anataka kushoot tu, anaacha kulia kwanza. Anadili na kamera, anaweza kapoza akafanya nini. Alafu shamaliza ndo anaendelea shughuli yake tena kulia au kufanya vitu vingine.
Princess Tifa huyo.
Naam.
Tuliongea vitu vingi wakati ule, naona uvivu kuvirudia.
Kweli.
Naona tuanzie tulipoishia.
Sawa.
Yeah. Wakati huu ambao Tifa anakuwa yuko na mama yake, kama miezi kadhaa hivi alikuwa wako South Africa, eh?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unaishije bila Tifa? Kwa sababu amezaliwa mikononi mwako, umeenda naye mpaka 40, baadaye akaondoka na mama yake.
Kwanza hata siku ananiambia naondoka narudi South Africa, kiukweli ilikuwa ni swala gumu sana. Nilikuwa nawazungusha kila siku, nataka kuondoka, nataka kuondoka. Huwezi kuamini yani. Hata ondoka wali force hata kata tiketi mimi kwa hajaniambia hivyo.
Walienda kukata kisirisiri.
Boss wetu ananiambia kesho anaondoka. Nikamwambia boss nikauli kona, mwambia boss mbona mimi unaambia kama unaondoka kesho? Yeah, so lakini kwa takiwa aende akafanya kazi kwa sababu kule ana kazi zake anazifanya. Sasa alikuwa amekaa huko na nini kazi imesimama. Yeah, kaenda na nini. So ikakaa ikafika kipindi kama ilipita kama mwezi mmoja na mimi sikuonana na Tifa. Juzi kati ndo nimeenda, nilipoenda nilipokutana naye, kwa mimi akawa hanijui kabisa.
Ameshakupotezea.
Akawa hanijui, nikimshika analia.
Ha?
Akawa ananiuzi. Kile nikimshika kama hivi, unajua mara ngapi nakupost kwenye account yangu ya Instagram na nikijishaua kama
Kama baba Tifa mie.
Hapo unalia. Hadi kuna tama lile paka niuzi nilikuwa nimeweka kwenye DP, nikamtoa kwenye DP yangu, nikamwambia mamake namtoa kwenye DP yangu. Hana maana huyo mtoto.
Ukakasirika. We. Lakini niliona ulikuwa ukimtumia video zile mnaongea na ni Skype si nini?
Aliniuzi, ya. Ya, mara nyingi tulikuwa tunaongea sana kwenye tango. Mara nyingi sana kwenye tango ya. So baada ya hapo, lakini sasa hapa baada sasa kuanza kuona mara kwa mara, kuonana naye mara kwa mara, sasa hivi amekuwa amenizoea. Kwa sasa hivi kimwacha mama yake hapa ni mimi, kwa sababu anachagua watu, sijui watoto wanajua akiwa anakuwa kuna tama kifika anakuwa
Wana watu wao.
anachagua, kuna watu ambao anawataka yeye. Kwa sasa hivi amekuwa amenizoea, lakini mwanzo dai ilikuwa ya kidogo hatari.
Mlitengana kama mwezi.
Ilikuwa mwezi na mwezi kama mmoja, mwezi mmoja na nusu sionana nao, alafu ametoka hapa na siku tu kama 50. Kwa hiyo nilivyoenda kule nashangaa huyu nani?
Anakuona mgeni. Do. Princess Tifa huyo.
Sasa alikuwa amenizoea mimi wa kwenye tango, sio wa kuniona mimi wa live. Kwa hiyo nikiongea naye kwenye tango hivi tunaweza kuwa tunacheka. Kutana na mimi kama basi naingia chumbani tuongee tena kwenye simu.
Okay, haya. Na wanakuja kesho hiyo.
Yeah, wanakuja kesho.
Watakuja kukaa mwezi.
Yeah, wanakuja kama mwezi na.
Alafu wataondoka tena.
Yeah, kwa sababu tunataka Unajua kipindi kidogo cha masikukuu sikukuu kidogo, japokuwa nakuwa nafanya kazi lakini ni vizuri familia kuwa pamoja. Alafu baada hapo kwa wasanii sisi mwezi wa kwanza ndio mwezi wetu wa mapumziko. Kwa hiyo mwezi wa mapumziko nitabidi kidogo nitumie na familia na nini. Yeah, alafu baada ya mwezi wa kwanza mwishoni mwishoni ndio sasa spidi zinaanza tena.
Okay.
Naam.
Stubborn. It's so naughty. So naughty, naughty, naughty. Man, would you? Would you? Look at you. What? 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 Uh-uh. No, you naughty, you naughty, you naughty, you naughty. You naughty. You're so naughty. You naughty, Shkukutuzu. You naughty, Shkuku Mommy. You naughty. I was naughty, mommy. You naughty. You naughty. You naughty, naughty, naughty.
Hapo Tiffah anacheza na mama yake hapo.
Ehe.
Mtoto atakuwa anasemeshwa Kiswahili huyu, atakuwa anasemeshwa Kiingereza.
Mtoto sasa hapo ndio kuna tatizo. Maana hata jana usiku nimekuwa naongea na mama yake nikamwambia sasa mtoto atakuwa anaongea lugha gani? Maana mama kidogo anazungumza Kiingereza, anazungumza mama kidogo Kizulu kinapita. Mara tena Kiganda, mara Kiswahili. Mchanganya, atakuja
Tavuruga.
Itafika sehemu atakausha tu.
kuongea mwaka gani? Sasa mama yake akasema kabisa.
Anaweza akafika sehemu ukimzungumzisha Kiswahili anachuna, ukimzungumza sijui Kisauzi anachuna, ukimzungumzisha Kiingereza anakausha.
Kwa
Anakausha.
Mbona mnanichanganya?
Bwana mnipe Kimanyema mie, isiwe shida.
kabisa. Kwa mama yake tumeweka kwamba kwanza English iwe first language yake alafu Kiswahili. Kwa sababu nikisema Kiswahili kiwe first language yake itakuwa ni uongo kwa sababu anakaa na mama yake, lakini namwambia inapotoka Kiingereza tu lazima ajue Kiswahili. Lazima ajue Kiswahili. Na sio akijue kwa kubabaisha, lazima akijue sana.
Okay.
Yeah.
Diamond, juzi niliona umeenda Uganda. Si unajua tena mitandao yetu inatufanya tuwaone kama TV vile.
Kweli. Kweli.
Umeenda Uganda nikakuona upo na Zari na familia yake.
Yeah.
Tunajua kwamba umekutana na Zari tayari ana watoto watatu na Tiffah ni wanne.
Yeah.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na watoto wake wengine?
Ndo la kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndo la kwanza.
Ilikuwaje yani
Alikuwa ametualika tuende pale tukale nyumbani kwao, kwao pale ndo kwao kabisa na mama yake.
kwa mamake mzazi?
Yeah.
Ukweni huko.
Ukweni tena ndio maana nikapiga vitu vya kanzu nini, tena kanzu yenyewe ibidi nitafute ninunue siku ile ile yani.
Ndio.
Okay.
Akaniorganizia nikamwambia sasa mimi nitaenda, nimekuja kuna nguo zangu za kiuni. Kabidi tukaorganize kanzu pale na nini ndio tukaenda pale. Tukaenda na uzuri kinachokipenda familia yake ni ambayo inanipenda sana sana sana.
Okay.
Alikuwa watoto wake pia wako pale kwa sababu ni kama holiday kipindi hichi kwa wako South Africa, wako kule Uganda.
Wako kwa bibi wamefunga shule.
Basi ndo nikaitoa pale kwa nikapiga tena na watoto tena. Kuna mtu kaandika picha moja kwenye Instagram nimecheka eti katikati.
Familia tena.
Eti buy one get three for free.
Hiyo nimeiona. Buy one get three for free.
For free. Ile picha imenichekesha sana.
People are so creative.
Sana. Sasa ndio kwa mara ya kwanza. Lakini hata watoto pia ukiangalia wana mapenzi na mimi, alafu wale wananiona wananishangaa kwa sababu uzuri Mungu anasaidia kule South Africa kidogo majina yangu limekuwa sio bali kwa sehemu nzuri. Kwa akienda mashule nini wanazungumza kama sisi baba yetu akafikia Diamond. Kwa akienda mashule nini, yani kama wanatamba kwa watoto wengine wa Kisauzi kule.
We.
Lazima wavuruge.
Kabisa.
Kwa siku unaenda kukutana nao kwa mara ya kwanza walikuwa wanajua wanakutana na Diamond mwanamuziki.
Ya, yani unajua kama dingeto kufikia lakini mwanamuziki. So fika sasa kama kwa mtoto mwingine alikuwa hapa kwa yani muda wote ana smile kabisa. Yule kama ananizimia sana.
Yule wa mwisho mwisho yule. Afu kama mnafanana fanana hivi.
Ananizimia sana. Okay, sasa yule kuna mwingine pale kwa hapo amekaa kwanza. Hata kuna siku moja alikuja katika account yangu ya Instagram aka comment akasema mimi fulani mtoto wa Zari.
We. Kwa hiyo ni watoto wa kufikia lakini fans wako pia.
Yeah, kabisa.
Ile yule wa kwanza naona kama mgumu fulani hivi.
Asa yule mkubwa, sasa mkubwa sehemu kama zile sema kidogo ajizime data kidogo unajua.
Mikausho mikali.
Nimeona kwenye picha yani kama amekaa.
Amekaza.
Anaona kama bi mkubwa vipi, mbona tuelewi? Lazima hivyo vitu. Hata mimi mkubwa leta mtu mwingine sio dingi yangu, lazima kwa nimzimie data.
But ulitumia nao muda wako vipi kubond nao, kuhusiana nao, wakujue, mlichat chat vipi?
Kiukweli sikutumia muda mrefu sana kukaa nao pale kwa sababu nilifika tena pale alafu najua pale ukweli lazima ujipange kidogo dingi fulani hivi. Okay. Wakaambia okay, sasa endeni juu mkacheze. Nikaipa okay, kapumzikeni watoto. Unajua lazima ujifanye
Wakaenda.
Ukajifanya baba mzoefu.
ujifanye dingi fulani. Sasa lakini mara nyingi mamake amekuwa sana akijaribu sana kunibondisha nao ili wanizoee. Sasa mimi sometimes naona kama unajua mimi naona kama Kama naona kama ya issue, naona kama siwezi hata nikienda South Africa sifikia hii kwa Zari, mimi nafikia tunakaa kwenye apartment na nini. Naonaga tu ile kama sijazoea ni kufika pale kujifanya mbona mjalala mpaka sasa hivi? Yaani ndani haiwezekani, ile vitu
Kujifanya baba mwenye nyumba.
Baba mkorofi.
kama hivyo. Siwezi. Lakini nimekuwa wanazimia sometimes wakaniambia kama kuna katikati zilikuja zile vitoli vya kupanda vile vya umeme unatembea. Wakiona navyo sasa unajua ni watoto kwa wanapenda, wanamwambia mama, mwambie Diamond tunulie kama ile. Au Yeezus zimetoka, tunataka mwambie Diamond lete Yeezus. Ameona amevaa. Wananipenda kwa sababu wanifuatilia katika mitandao, alafu wanakuwa wanapenda fashion zangu, lifestyle yangu. Kuna vitu wanavipenda kama hao wanaume kwa kiona sometimes nikiona nawanunulia pia nawapelekea.
Baba wa kufikia star.
Yeah. Pia nawapelekea vitu fulani hivi.
Unajiongeza lakini kwa wale watoto kidogo ndio hivyo vizawadi zawadi nini. Fresh. Ndio. Sasa unafikiria wewe.
Sio baba wa kufikia mgumu.
Sio baba yani wewe ukitwa baba unakausha tu. Baba vipi? Ah, vipi nini? Nendeni mkalale ndio hivyo.
Nipe uhondo. Uhondo.
Okay. Tunaingia katika Nipe Uhondo. Diamond leo tupo naye hapa mpaka 9 ya alasiri, tunaongea mengi tu, mambo mengi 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 tu.
Haswa.
Maisha ni haya haya, maisha na muziki basi vinaenda pamoja. Je, utanipenda inaenda pamoja na mengineyo.
Na mimi.
Maana ukiangalia Je, utanipenda video yake unaona maisha.
Yeah.
Kabisa.
Kuna maisha pale ambayo
Yeah.
Kabisa.
yanaendelea.
Ni maisha kwa ujumla, hamna hata nani longolongo mule. Ukweli mtupu ule.
Sawa, lakini katika muda huu tuliopo wa saa 8:05 huwa tupo katika kitu kinaitwa Nipe Uhondo. Na baada ya hapo tutaingia kwenye Funguka. Tunaongea vitu vyetu wenyewe, lakini pia kuna maswali mawili matatu kutoka kwa mashabiki wako ambao wanatuma hapa studio na wengine wakiwa mtaani wana vitu ambavyo wanataka kujua kutoka kwako. Lakini pia unakumbuka nilikwambia uniambie vile vitu ambavyo umejifunza mwaka huu.
Navyo. Yeah.
Yeah. Ila kwa sasa Nipe Uhondo itakuwa inatoka kwako.
Sawa.
Niambie katika muziki. Wewe una nyimbo nyingi, Una nyimbo nyingi umeshirikishwa, lakini kuna zile nyimbo ambazo wewe zinakugusa na unazipenda na kuna sababu ya kuzipenda, sio zako, za wasanii wengine.
Kweli. Ndio. Sawa.
Hebu tuanze na mmoja wapo hapa, unaitwaje?
Hii nyimbo naipenda sana.
Aha.
Aloimba anaitwa Aziza Zion, sijui nimepatia Azayan.
Aziza Azayan.
Kali hapo. Alafu nyimbo inaitwa Nkumire Mikwano.
Nkumiro Mukwano. Ah, baba umeenda Uganda, umebidi uanze kujifunza na vya huko.
Nkumire Mukwano, yani maana yake
Sasa utafanyaje?
Mtunzie moyo wangu.
Bwana ili
Nkumire Mukwano anirange nkumire, yani nitunzie moyo wangu na mimi nitakutunzia moyo wangu.
Inawezekana ukawa umelikopi kutoka kwa Mama Tifa ili alikwambia siku moja hilo neno.
Nasikia.
Ukalishika maana yake nini?
Alitafsiria
Ila kawimbo kazuri yako mimi nakajua pia.
Raha.
sana.
Basi tupe hiyo, ngoja kwanza umeujuaje juaje Nkumiro Mukwano?
Nyimbo hii nimeweza kujua zamani kiukweli sana. Zamani sana kwa naipenda tu, nimeikuta tu, unajua nyimbo kali inakuja inakukuta tu. Nikaanza kuifuatilia fuatilia, nikamwomba mshikaji wangu mmoja akawa anaimba. Nikamwomba mwanangu na mimi niandikie mashairi yake basi. Akaniandikia, nikaona kabla sijatoka nafikiria au kabla ndo kwanza naanza kutoka ile nafikiri.
Wa muda sana wimbo.
Sana. Basi baada ya hapo siku moja nikakutana pia na Mama T, nikanamwimbia, kana shangaa, mbona unaimba hivyo umejuaje? Nikamwambia naijua.
Ukawa unachukua macredit hapo.
Sasa kuna siku moja mshikaji akawa ana perform kule Uganda, akanipigia kwenye tango, akanipigia akamwambia muangalie huyu hapa ana perform nyimbo yako. Mshikaji akaniona naye akafurahi sana. Na juzi nilivyoenda pia nilionana naye pia. Alikuja hadi hotelini akawa anaomba, akasema basi tuifanyie remix. Nikamwambia
Afu mnajua mnaweza mkaimba mkapendeza sana kama mnaenda naendana sauti fulani.
yeah. Afu kuna kipindi nilikuwa nazungumza naye jamaa aliniambia eti yeye ni Mtanzania. Aliniambia sema tu amekuwa mbezi sana kule. Kwa kipindi aliniambia ni Mtanzania.
Okay. Haya, tusikilize hiyo Nkumiro Mukwano kutoka kwa Azizi Azayan.
Nze nkulinze n'obula mukwano gwange nga sikulaba. Okuva lwe wandeka wano obulamu bwange tebweyagala. Ag'amasimu ne nkuba nzikakkanye mukwano nga sikufuna. Mu mutima ne nyolwa omwagalwa.
Wimbo wangu wa pili ni kutoka kwa Bwana Harmonize, nyimbo inaitwa Ayola. Naipenda kwa sababu wakati ananiletea nyimbo kaandika mwenyewe kabisa, mimi siandika kitu chochote.
Kijana wako mwenyewe. Ameandika mwenyewe?
Watu wengine wanadhani mimi nimeandika, siandika hata kitu kimoja kabisa.
Wakati anakuletea huo wimbo?
Ananiletea nyimbo sikutegemea kama naweza kama ameandika hivyo. Ani nikashangaa.
Kwa sababu anaita anakuwa niko nyumbani usiku afu nimerudi safari. Sema uko nyumbani kama saa 7. Akasema nakuja. Akaja. Hapokuja, akasema na nini mbona kanifuata saa 7 nyumbani kutoka huku mpaka Tegeta. Kaja kama nimetengeneza nyimbo mpya hapa, vipi kusikiza? Nikamwambia hii ndio nyimbo zako iachia. So nyimbo ambayo naipenda na nyimbo na vitu vingi ambavyo vingine vinahusu, vingine vinakuta watu wengi. Naam.
Unakugusa pia wewe.
Vitu vivyo vimeshapitia pitia vingine sio vina.
Haya, tupe hiyo la bwana Harmonize hapo.
Uhondo.
Hiyo ya tatu?
Ndio, nyingine baadaye.
Hapo ina ni Godwin.
Godwin, eh?
Naipenda sana kwa sababu inazungumza vitu vingi, ni inspiration song, sio nyimbo ya watu wa kimapenzi. Ni nyimbo ambayo inazungumzia kuhusu maisha, kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kwamba kile kinachotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona umetokea kitu kibaya au kizuri. Kwa kile unachokifanya kinachotokea lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio anapanga na ana kusudio lake maalum kwa nikafanya hivi. Ndio maana naipenda sana.
Godwin kutoka Nigeria huko.
Naam.
Korede Bello huyo.
Naam.
Uhondo.
Ya, tupo kwenye Funguka ukiwa unaendelea kusikiliza 93.7 EFM. Sasa hivi ni saa 8 na dakika 26. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume. Mohamed Mkonde wa Makumbusho Dar es Salaam anakuambia anakutakia mafanikio zaidi katika muziki, maisha yako, mtoto Tifa.
Inshallah.
Na anamtakia makuzi mema. Lakini vile vile naona inauliziwa sana behind the scene ambayo umewaahidi mashabiki wako, wanauliza itatoka lini.
Yeah. Nafikiri kama haitakuwa imetoka leo inaweza kutoka kesho asubuhi. Unajua tulikuwa tuna vipindi viko vingi na washiriki wako wengi, kila mtu kuzungumzia sini yake ilikuwaje na kwa nini alishiriki, aliweza vipi kukubali na vitu vyote hivyo. Nachukua tabu kuedit kidogo na kupata kitu kizuri. Ndio maana tunashindwa tu kuharakisha, lakini inshallah inawezekana kama sio leo, kesho asubuhi itakuwa imeisha kwa sababu
Leo au kesho. Sawa, Captain Chidi Boy. Na itakuwa inaonekana wapi hiyo behind the scene?
itakuwepo katika media zote na itakuwepo katika YouTube.
Okay.
Yeah.
Haya, Diamond, na nikisema nitoe nafasi ya kuuliza maswali watu wangu wanaosikiliza Uhondo, kila mtu atataka kujua leo umevaa nguo gani.
Naam.
Yaani maswali yanakuwa mengi inapokuja swala la Diamond, kwa sababu maisha yako yana mambo mengi ambayo tunayaona. Kila mtu anataka kujua hili, anataka kujua lile, anataka kujua lile.
Kweli.
Lakini mimi nataka nijue maisha yako kwa mwaka huu wa 2015 yalikuwaje, safari yako ilikuwaje, na katika safari hiyo umejifunza nini kwa mwaka huu ambapo mimi pia labda naweza nikajifunza leo kutoka kwako.
Cha kwanza kabisa ambacho mimi nimejifunza katika maisha na mwaka huu, kama kuna uzima na kuna maradhi pia.
Ehe.
Kwa sababu mama yangu nilikuwa nimekaa naye muda mrefu, nimekaa naye mimi sija kuona mama yangu akiumwa. Hapa katikati mwaka ulipoanza akaumwa akapata stroke. Akawa na kitu kimoja kinaitwa chuma kama uvimbe ulikuwa uko naye ndani kwenye kichwa ambao ulikuwa una compress ubongo.
Uvimbe.
Kabla tukaenda mpaka India, nilikuwa mara kwanza muona mamangu amepata stroke kama ameparalyze. Kuwahi kumuona mamangu ambaye hawezi kuongea. Hii, naona hawezi kuongea.
Uliogopa.
Mkono na mguu haufanyi kazi, hafanyi kazi kabisa, akitembea mpaka tumshike. Ili nilikuwa nalia kila siku, nilikuwa nalia kila siku, ilinichanganya sana. Ile ikanifunza kumbe kwenye maisha kuna leo kuna kuumwa na kuna nani leo. Sasa hivi mamangu yuko fresh mzima kabisa, kama sasa hivi yuko kule Tandale, maki anaendaga Tandale na nyumbani. Yaani anaweza kwa kwenye gari akadrive akafanya vitu vingi. Yaani naona kwa hiyo nimejifunza kama hey, kumbe mtu tusione tunazunguka zunguka hivi tunajishau kwenye mastage, kesho unaweza ukaumwa na usitegemee mtu ukashangaa kabisa.
Kuna uzima na kuna maradhi.
Yeah.
Moja, pili.
Na nimejifunza pia kama katika maisha pia ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukiweka nia thabiti na ukijituma vinawezekana. Tumekuwa mara nyingi mwaka jana tulikuwa tukienda katika matunzo na katika nyanja tofauti tofauti za muziki, tunaenda tunaambulia patupu na nini, lakini kumbe baada ya kuweka nia na kukaza hasa Mwenyezi Mungu akatuonyesha kama kila kitu kinaweza, tukaanza kushinda tunzo, tunashinda msanii bora wa kiume Afrika. Sio tunzo ndogo, ni tunzo kubwa sana. Na ingekuwa umeshinda katika tunzo moja ingeonekana labda mtu anabahatisha. Tumeshinda katika tunzo kama 4 tofauti. Na tunaweka na wasanii ambao tulikuwa tunaamini ni wakubwa, watu hawawezi, kumbe ni wenyewe tu kutokujiamini, kujiweka nyuma. Kwenda kushinda hata tunzo ambayo haijawahi kushindwa Afrika ya Best Worldwide Act, ilikuwa ndo mara ya kwanza kushinda MTV Europe. Lakini ndio msanii wa kwanza mimi Afrika kushinda tunzo 2 katika tunzo za MTV EMA kwa pamoja. Maki Justin Bieber alishinda 4, mimi nikashinda 2.
Okay. We, mmepunguzia na mbili tu pale.
Yani nikaona kama Justin Bieber round ya pili nikija upate hata moja. Umeona, yani nimejifunza kumbe vinawezekana ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukiwa na nia.
Ukimuomba Mwenyezi Mungu na ukiweka nia inawezekana.
Nimejifunza lakini pia tusipite tukaangalia nyumba za watu wanaishi hizi nzuri, kumbe zina gharama sana katika maintenance, yani kukaa umeme, Maji mimi nimekaa kibwawa changu pale, kibwawa kumbe kinanichanganya kila mwezi inabidi mlipe mtu 200,000 kwa anakisafisha tu, bado kuna madawa kuna nini.
Mwenyewe ulikuwa ukionaona kwenye TV unatamani na wewe na kabwawa kako.
Maji nilikuwa najua nikishaweka maji yangu lakini kumbe nimejifunza, kumbe mtonyo unatoka hatari, yani mara mlinzi mara nini, yani nikarajua naenda kupumzika, kumbe ndo kwanza naenda kuzidisha haso ni haso zaidi.
Mm. Mm.
Nimejifunza pia Tanzania tukiamua tunaweza, kupitia serikali na kiongozi alikuwepo sasa hivi, naona vitu vinakuwa vina serious.
Mhm.
Nimepita leo mkoa juu ile njia ile kunyanyuka kama kwenda Morocco.
Eh.
Japo nilikuwa nasikitika, lakini nikaona nakuta nyumba zao zinabomolewa, nikaona oh, nikaona serikali sasa imeamua.
Ya hapa bondeni hapa.
Lakini mategemeo yangu watakuwa watu wamelipwa, na sio tu kulipwa, watakuwa wametafutia makazi ambayo wataenda kukaa, kwa sababu ukimbomoa mtu bila kuwa na makazi ya kukaa baadaye sasa itakuwa ni figisu.
Mm.
Hakuna, naona naamini pia watakuwa na plani nzuri wa kuweka pale. Sijui atatujengea ukumbi mkubwa, zile arena za kufanyia show.
Yale maeneo yale wayanyanyue juu.
Sijui pale atakufanya kitu gani, lakini nimeona na vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi na rais anavifanya, naona kabisa kumbe vinawezekana. Jifunza hiyo.
Hilo ni somo la tano.
Nimejifunza pia kwenye mafanikio napata muda mchache sana wa kupumzika.
Mm.
Sana, huwezi kwa mimi nimekaa tangia asubuhi, usiku nilikuwa na edit behind the scene, tumeedit behind the scene mpaka alfajiri mida kama saa 10. Sikuweza kurudi Tegeta, nimelala pale studio.
Hii mnayofanya sasa hivi
Nimelala studio pale kwa sababu ningesema ningerudi Tegeta, afu nilikuwa na press conference asubuhi saa 3 ningechelewa.
tachelewa.
Kabidi nilale pale pale studio. Kama baba nitafuteni mtu mimi nadondosha hapa hapa.
Mm.
Nimeamkia kufanya press conference, kutoka kwenye press conference nimekuja hapa nimeona kama ili ufanikiwe kumbe mtu unatakiwa kabisa swala kulala wewe inawezekana sometimes ulisahau, wewe unatenga muda mara chache kulala.
Du.
Nimejifunza pia kwamba kumbe lugha yako unayoitumia ndio inaweza kukupa uthamani na unaonekana bora mbele ya watu wengine.
Eh,
Tumekuwa tukiamini kama labda ukiimba Kiingereza ndio utaonekana msanii mkubwa.
unaonekana wewe wa maana.
Lakini kumbe ukidumisha tamaduni zako na mila zako unaonekana ndio international zaidi kuliko kujifanya unataka kuimba kwa Kiingereza. Mimi nimeimba nyimbo zangu nyingi, hata nikishirikishwa naimba Kiswahili tu, yani Kiswahili.
Mm.
Watu kama Mafikizolo wanaimba Kiswahili lakini wanafika paka kwetu na Wahindi na watu wengine wengi.
Mm.
Nimejifunza hivyo.
Lugha yako inaweza kukutoa vile vile. Mhm.
Nimejifunza
Somo la ngapi hilo?
hii sasa hivi tunaingia 7.
La saba hiyo.
Eh,
Nimejifunza raha ya mtoto. Nilikuwa nasema tu mtoto raha, lakini sasa hivi nimeona raha ya mtoto. Na kikaa na sheta ananiambia raha sasa hivi hujaiona. Ngoja mwanao akue aanze kuongea. Alafu ajue kama babangu ni Diamond alafu star. Ndio utaona sasa raha yake, yale madagaje yake.
raha yake. Mhm.
Nikasema da kweli. Sasa hivi kidogo tunaona hivi, lakini nimejifunza. Nimejifunza pia uchungu. Kumbuka siku ya kwanza kuna mtu alikuja akaandika neno baya kuhusiana na mwanangu katika Instagram, nilimind yule jamaa, nikasema huyu jamaa nitadili naye.
Unaweza kumtafuta afu ujue hata anapatikana wapi.
Kabisa. Japokuwa sasa hivi nimeshazoea, lakini mwanzo da baba mama kama alikuwa ananiambia jana anakoa. Anakoa kwa nini? Yaani kuna vitu fulani ambavyo sasa hivi kama kukoa hutaki kumind kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea cha kibinadamu wa kawaida, lakini nimejifunza kuna uchungu huo pia ambao kumbe unakuwa unaumiza.
Mm, mm, mm. Mm.
Nimejifunza
La nane hilo.
tunaingia 8.
Eh.
Hii tena 8 sasa ndio nimejifunza uchungu.
Ndio ya uchungu ya 8.
Uchungu. Umejifunza raha ya mtoto, uchungu wa mtoto.
Mtoto na
Nimejifunza pia sasa hivi ya 9 kwamba kumbe tunaweza tukashutia video nyumbani na tukapata video bora ambazo wenzetu wa Nigeria na nchi zingine wakaziogopa na kuziheshimu.
Mm.
Tulikuwa tunaamini mpaka ukienda South Africa ukashuti video, kumbe tu mwenyewe ukiwa creative na ukiweza kutunga story nzuri ukachukua production kali ikashoot, inaweza ikawa bora na ikachezwa katika vituo vyote vikubwa na watu wakaiogopa.
Mm.
Nimepokea comments nyingi sana, message nyingi kutoka wasanii wakubwa wa nchi za nje, wananiambia video yako nzuri sana.
We. Kina nani hao?
Hivi tofauti tofauti. Hata leo asubuhi tumepokea message tena ya Techno, watu kama wakina Iyanya wanatumia message, watu kama wakina Mafikizolo, kina P Square wanatumia message, nyimbo yako nzuri, kitu video nzuri sana.
Ah, wanakupongeza.
Unaona kama mtu anauliza mazingira pale ni wapi? Ni Tanzania. Anauliza mazingira anayoshutia mazingira ya kinyumbani yani.
Mm, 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 mm.
Nikaona kumbe unaweza kufanya kitu nyumbani na kikapokelewa vizuri kwa ukubwa kuliko unavyofikiria kufanya South Africa.
Ndio.
Nimejifunza pia kumbe tukitumia mitandao kwa njia nzuri inaweza katufikisha mbali.
Social media hiyo, mitandao ya kijamii hiyo.
Yes, mitandao ya kijamii, kwa sababu ndugu zetu wamekuwa wakijitahidi sana pia kutupromote kupitia mitandao na muziki pia.
Mm.
Umepata pia nafasi mtandao na asilimia kadhaa ambao umesaidia sana muziki wa Tanzania kuvuka na kufika sehemu fulani kama tunzo kushinda. Tunapigana promotion katika mitandao.
Mm.
Show siku hizi pia watu wamekuwa wanatangaza pia kwenye mitandao. Kumbe mtu mwingine anaweza akakua. Kuna watu wengine kwenye mitandao hata hawafanyi shughuli yoyote wako kwenye mitandao, lakini ukikutana na mtu unaona star.
Eh, anapiga piga umbea.
Yani kile ukiona anafanya, usiala masimu za mbele huyu.
Mm.
Ushaelewa? Sasa kama Mzambele ni star sana kupitia kwenye mitandao mpaka sasa hivi.
Afu Mzambele shabiki yako?
Sio shabiki yangu sasa, amekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fitna na uhamasishaji WCB sasa.
Kuna hadi kamati ya fitna.
Kamati ya fitna. Almasi, kamati ya fitna.
Almasi Mzembele ni mwenyekiti wa kamati ya fitna na uhamasishaji WCB kabisa, yule yuko sign kabisa pale
We, kala shavu. Nilikuwa naona anagombana na watu, yani mtu akimsema Diamond kule anapigana, yani yeah.
kabisa. Na wengine wengi wakina Prince Hamisi na wengine wengi ambao mtu ukikutana nao washangaa. Sasa kumbe tukitumia kwa njia nzuri tunaweza pia kufanya nchi yetu ikapata maslahi, tunaweza tukajiajiri kupitia kwenye mitandao na kadhalika. Unaona kama sasa hivi wamekuwa na kitengo chao ambacho wakiamua kufanya promotion, labda mtu ana show au kuna kitu fulani kinataka kitangazwa, kwa hapa Almasi Mzambele tuna kina Prince Hamisi bwana, kuna promotion hii jamani, nataka kwenye mitandao watu waione.
Unawapata.
Basi sio kiasi fulani, kiasi kadhaa watu wanafanya, watu wanajiajiri kupitia mitandao. So tutumie katika nia nzuri na sio katika nia mbaya. Nimejifunza hilo pia.
Yeah.
Okay, tubaki hapo hapo kwenye social media. Wewe upo kwenye social media na nimeona sasa hivi una kama followers milioni 1 na unafuatwa na vijana wengi sana, wengi unakuta muda mwingi wanaotumia kuongelea maisha yako.
Naam. Kweli. Kweli.
Sijui nini nini, wataongelea Tiffah, watakuongelea wewe, wataongea vizuri, wataongea vibaya. Kuna kijana wa Tanzania sasa hivi anakusikiliza. Na naamini wewe ni role model wa vijana wengi kwa sasa.
Wengi sana.
Naam.
Unaweza kumadvise nini kuhusiana na social media ambavyo anaweza kuitumia positively na ikawa na faida kwake zaidi ya kuwa tu anakufuatilia na kuongea ongea na kubishana?
Kabisa. Cha kwanza lazima akae abuni aone anaweza kuitumia vipi. Kwa sababu mimi nimwambia afanye kitu fulani ni uongo. Lazima yeye mwenyewe mbunifu aone anaingiza vipi kupitia mtandao. Isiwe tu upo katika mtandao alafu yeye ndo anamalizia bando lake la kila siku. Lazima ajue pia anatumia vipi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi timu ya watu wengi ambao timu yangu ukiangalia Team Diamond, Team Diamond wengi sasa hivi wamekuwa bali tu kwa mashabiki zangu, ila wanaanza kuingiza riziki kwa sababu wanakuwa wanafanya promotion za kazi za watu wengine pia za makampuni na vitu kama hivyo. So lazima mtu ubuni, na haimaanishi ukiona mtu si mtu au ukiongelea mabaya ya mtu ndio itakufanya eti akaunti yako iwe kubwa. Hapana. Itumie katika positive way. Kama una talent itumie kuonesha katika ile page yako. Kama una kitu fulani, una kazi, una CV za vitu fulani, jitahidi kujipenyeka penyeka. Mimi natumia sana social network yangu kujipenyeka penyeka, kuuza mazuri yangu nilokuwa nayo ili watu wayaone, kunipa kazi na watu niweze kujiuza mimi mwenyewe kupitia mitandao yangu ya kijamii. So kwa kile ulichokuwa nacho, kama unaimba unafanya nini, jipendekeze pendekeza, nenda ka comment katika page za wasanii za watu fulani ambao unajua kabisa nikiingia kama mimi naimba huwa ataniona. Kama mimi napenda kutangaza, nikienda katika page ya EFM pale, page ya Dada Dina hapa, ukipost ukifanya wewe atakuona tu. Yaani mtu atafanya tawe na watu followers wangapi, ukiingia mara nyingi atakuona tu.
Kabiashara biashara.
Kama hivi watu sasa wanatumia fursa ni hapa ajitangaza kupata mikoba, sio ingia hapa. Sometimes inauzi mtu anapost vitu vyako sensitive, nyimbo kama hii, mtu kipande cha mama kimenihuzunisha, mtu anaingia chini kupata kununua nini, njoo hapa. Kununua nini? Nazungumzia nyimbo sasa hivi.
Challenge zake. Okay.
Haki ya Mungu.
Hayo ni mambo 10 ambayo Diamond amejifunza kwa 2015. Kuna moja sijaisikia kuhusu mapenzi, naomba niisikie baadaye. Hebu niambie, huu wimbo mbona mkali sana, mgumu sana, wa huzuni huzuni kama walivyosema wenyewe.
Kikweli bwana, wimbo mimi sijui hata ilikuwaje mpaka nikaandika, kwa sababu nilikuwa nimekaa tu nawaza, natamani nitengeneze nyimbo kama ya kuuliza.
Uliwazawaza nini?
Inspiration kubwa ya nyimbo ilikuja katika nyimbo ya 50 Cent ile 21 Question. Ile 21 Questions, nafikiri kitu kama hicho.
21 questions.
Yeah. Ndio sahau.
Unaanza tilin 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 kama wanaficha ficha viela hivi.
Sasa kama unaweza kusema mimi nafikiri natamani niandike nyimbo pia inazungumza kama nauliza. Lakini mimi lazima nifanye iwe tofauti. Sio tu kusema swala la ajira na mimi ni tofauti.
Ndio.
Wenzetu wale ni mambo. Tengeneza nyimbo fulani ambayo kama inauliza hivi nikifua itakuwaje?
Yeah, vitu vya ajira kawaida.
Kwa niko na Harmonize siku hiyo, nikasema basi ngoja nitaanza kuiandika. Siku hiyo nikatoka niko chooni na Harmonize kwa changing room nikaanza kuimba. Ghafla Vincent sina, mimi nilikuwa nimetoka mistari mingi ya wasanii natoka kwenye choo.
Chooni. Chooni.
Kwa niko chooni, si nimetoka kuoga, si nimekata gogo, natoka.
Hata mafanikio mengi yanaanzia huko.
Kumbe chooni kuzuri.
Wewe sana, sana.
Ah, wewe fa mchezo wewe. Fa mchezo wewe.
Chooni kunaleta maidia.
Sana. Na ukiangalia kiukweli kabisa wallahi, 75% ya nyimbo yote nimetunga nikiwa chooni. Haki ya Mungu anatoka.
Wewe.
Ona sasa kazi hiyo.
Alafu nilikuwa mimi kuna choo cha chumbani kwangu, alafu kwa mimi sipendi sana kutumia choo cha chumbani kwangu. Napenda kutumia choo cha chumba cha Tiffah. Kwa hiyo nikiingia kule paka nikasema hiki choo kinanichanganya kina nini? Mbona kila nikiingia kunatoa mashairi makali.
Hatari.
Nikatoka mara kwanza nikawa naimba ghafla Vicenti sina, merudi Tandale, nimeshindwa kulipa bima, nimeuza madale, radio nyimbo amezima. Sasa akinisikia Harmonize anasema bro, nyimbo itakuwa kali. Nilikuwa na mistari mitatu tu.
Hapo unatoka chooni mnaonana na Harmonize.
Natoka chooni naingia kwa changing room na nikavaa nguo za tutoke. Akaambia bro, nyimbo itakuwa kali.
Ngoma sana ya mistari mitatu. Nikatoka hapo, nakumbuka nikaenda kukutana na Bostari. Nikamwambia Bostari, akaisikia akaniambia nyimbo hii kali sana. Hii nyimbo ikiwezekana hii ndio itoke sasa hivi. Nikaona sasa Bostari nyimbo na mistari mitatu itatoka sasa hivi vipi?
Ngoja tuje tusikie zaidi wimbo uliotungiwa chooni.
3.7 FM.
Mpaka ndugu watoto wangu wanakasirika. Nikiwepo utajua tunaweka sauti ya mwisho.
Oh la la lila.
Haya, je, utanipenda?
Sababu hakuna najua kesho, anepanga ni Rabana, ila meficha ni confidential. Ukisaliomba sana umeo nisije kwa kichekesho, wana rafiki wa jana
Unaona? Ndiye adui wa kesho
Adui,
ndo mzee Ashanti,
mkubwa sana.
yani bonge la adui.
ndo mzee Ashanti.
La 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 la.
Ndio
Utanipendaga
La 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 la.
niache hapo nisome mwenyewe.
au nawe utanimwaga?
Mwaga.
Ti, la, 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 la.
Utanimwaga. Mbona utanimwaga?
Hapo kwenye kamstari ka rafiki wa jana ndio adui wa kesho, mimi wanakapenda kwa sababu kana ukweli mkubwa katika maisha.
Sana sana,
Kweli kabisa.
Unajua mimi siwezi kutoka huko Kisiju sikujui Diamond nikaja nikawa adui yako.
ikawa adui nakwaje, nawezaje?
Ni ngumu, ni ngumu.
Haiwezekani.
Na ili niwe adui yako lazima niwe nakujua kweli.
Ni kweli
Wewe na Diamond na Ommy Dimpoz mlikuwa marafiki sana.
ni marafiki sana sana.
Hadi leo.
Hey. Ni marafiki sana,
Ah, hizo fiksi.
ni marafiki sana kweli.
Mbona hatuwaonioni kama zamani vile mlikuwa Bennett, mlikuwa karibu mno, ukimwona Diamond umemwona Ommy.
Ommy Dimpoz.
Ukiona picha Instagram utamwona Ommy na Diamond. Utaona wapi sasa hivi kama mmepeana Kisogo fulani hivi.
Hapana, tuko pamoja lakini unajua wakati mwanzo tuko karibu sana kwa sababu unajua mimi na Dimpoz tumekuwa pamoja kwa marafiki.
Kitambo?
Sio kukua kabisa, kwenye ukubwa tulikutana pamoja katika hasa zetu.
Okay.
Mimi nikatangulia nikatoka nikafika nikawa na nafasi nzuri. Wakati Dimpoz anatoka pia nikasema ni jukumu langu lazima nihakikishe na mimi nasaidiana naye na yeye anafika sehemu fulani.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa na Bennett kila dakika kila dakika kila dakika, na anachofanya chochote lazima nihakikishe bana nitakipitia, nitafanya nini, nitamshauri, nitafanya hivi. Yeah. Ikafika time amefika nafasi nzuri. Sasa na yeye pia anatakiwa mshike mtu mwingine ili naye afike nafasi nzuri. Sasa hivi niko na Harmonize pia. Lakini mwanzo ingekuwa nikija hapo utaona niko na Harmonize. Lakini sasa hivi ushaona Harmonize ishaanza kumchekesha taratibu, naweza kumpunguza naye atakuwa anatakia naye amshike mtu mwingine. So tunajaribu kutengeneza mianya kwa kila mtu ili apate kumsaidia mtu mwingine pia. Lakini wote tuko katika connection nzuri, katika nafasi nzuri. Kwa mfano kama hapa kuna kitu kinahitajika, Harmonize ndio alikuwa ana organize. Japokuwa hayuko hapa karibu, mtu anaweza akasema mbona Harmonize hayupo? Anafanya mazoezi kwa sababu ana show Tanga.
Okay.
Ndio show yake ya kwanza kabisa itakuwa Ijumaa.
Kwa wewe na Dimpoz hamna shida.
Tuko vizuri kabisa.
Maana mimi nimesikia kuna shida.
Na sasa watu wakishaona ule karibu kama mwanzo hamna, mtu mwingine anaona haiwezekani. Kutoka kuna figisu zinaendelea.
Mara ya mwisho mmeongea lini?
Tunaongea mara kwa mara, hata kabla, hata nafikiri wakati juzi tu hapa alikuwa alinitumia message pia kuhusiana na nyimbo yake pia. Yeah.
Hii ya sasa hivi.
Yeah.
Uko unampongeza?
Sasa tena tulizungumza kitu gani? Kitu kwa tunazungumza kuhusiana na nyimbo yake. Alinitumia message.
Ulikuwa unampa mabiga?
Alikuwa anatumia message kuhusiana na nyimbo yake mpya.
Eti eh?
Yeah.
Lakini live hamjaonana muda mrefu kidogo hivi kukutana hivi ana kwa ana.
Tumekuwa kiukweli tunapishana. Unajua wasanii tukiwa tujionana, wakati mwingine kwetu sisi inakuwa ni furaha kwa sababu inaonyesha watu riziki zinaanza kuingia. Kwa unamsikia yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, tunapishana. Yaani
Mnapishana kwenye kugonga visa. Wewe unaenda kugonga ya kwenda UK, yeye anaenda hapo
huko huku, huko Morogoro, yuko Dodoma, uko wapi? Sasa ile inakuwa inasaidia. Mwezi wa kwanza ndio muda sasa wasanii utaona kwa pamoja mara nyingi sana.
Za kutafuta.
Kwa sababu inakuwa hamna show, hamna nini, kwa mnakaa wapi? Ni umbea tu hapo.
Uhondo.
Tumebakiza dakika 6 tu tukamilishe uhondo ambao ulikuwa mzuri sana na Diamond.
Sana.
Na je, utanipenda ndo kama hiyo umeisikia. Kwa nini ulihusisha familia yako? Kwa sababu yupo Zari, yupo mama, yupo Tifa. Sijamuona tu Esma. Kwa nini Esma hayupo humo?
Matatizo kama haya yanapotokea mara kwanza kabisa unakuwa watu wako wa karibu ndio unaanza wanakuchekecha. Ndio maana katika nyimbo nimetaja watu wangu wa karibu.
Kina Tale.
Sasa itakuwa ni vibaya mtu umtaje Tale afu kamweke mtu mwingine. Kipindi cha Tale katokea Swebe. Sasa inaonekana ni vipi? Ni uongo.
Ndio.
Na bahati mbaya nzuri watu wangu wengi sana wanafahamika. Kwa hiyo ili wapate kitu kizuri lazima wawepo watoke wenyewe. Bahati mbaya kama unavyojua nyimbo zinakuwa zina dakika 3. Haikuwa rahisi kuweza kumtaja Esma, Romi, kumtaja Queen Darleen haikutosha, Mzee Abdu haikutosheleza.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nichague watu fulani tu baadhi.
Okay.
Naam.
Na katika mademu wako wa kale pale nimemwona Wolper. Alikubalije kubalije kuhusika?
Awopa uzuri, tuna mahusiano mazuri sana ya kiujamaa mzuri sana wa kikazi, kifamilia, kiurafiki, kiushikaji sana sana, kwa mtu akinisupport sana.
Okay.
Na nilipokuwa sina iwaza hata nilipomwambia management akasema hapo basi itakuwa vizuri tumpate Wolper.
Sasa.
Na nilipomwambia maskini Mungu alipokea vizuri tu kabisa. Niliongea naye kama leo video kama kesho kama sikosei. Yeah. Na akaja maskini Mungu on time na akashoot. Dada ni mstaarabu sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia sana, hata sikutegemea kabisa.
Sana.
Yeah.
Kitu gani kilikuwa kigumu wakati unafanya hiyo video?
Kushoot video za nyumbani, shoot za nyumbani ilikuwa tabu.
Challenge ambayo uliipata?
Washiriki kama pale tulikuwa unaona video inaanza, ilitakiwa tupate gari ya polisi, mapolisi nini pale nyumba sasa inauzwa. Lakini jitahidi kupata, tulipata kwa tabu sana sana sana. Hata ile tape tulofunga kama ile ilitoka nayo South Africa ile.
Ile za polisi zile.
Ilibidi niende kuchukua katika kituo cha polisi cha South Africa. Ndio tukaja nayo huku.
Okay.
Kuna ugumu kidogo wa location, lakini siku zinavyozidi kwenda mambo yanaenda kidogo yanaenda vizuri, na nimshukuru dada moja anaitwa Lamata alinisaidia sana sana. Yeah.
Okay. Tuna vingi tungetaka kujua, lakini hebu tuingie tupate maswali mawili hivi ya mtaa.
Naitwa Rehema hapa, niko Tegeta, maeneo ya Wazo. Swali langu kwa Diamond au Baba Tiffah, alijisikiaje mtoto alivyosema sio wa kwake?
Kwa sababu hivyo vitu nilivitegemea. So nilikuwa sikujisikia vibaya sana, nilikuwa nishazoea.
Haya.
Uhondo. Funguka.
Juda.
Nafikiri muda si mrefu nitaoa.
Anaoa lini? Diamond unaoa lini?
Unajua paka upate mwanamke wa kumuoa unasikia kweli unakuwa unapata tabu kidogo, unaenda huko na kule, lakini kaja nikampata mwanamke ambaye nahisi kwangu mimi ana vitu vyote ambavyo navitafuta. Na mimi na Zari tangia tuanze tuna kama mwaka na miezi kadhaa, tuna muda mrefu. So tulikuwa tunasomana vizuri na nini. Then nafikiri baada hapo vitu vingine vitafuata.
Alafu kaja vizuri, kaja na matunda bwana.
Kaja na baraka kubwa sana.
Mchele lazima uliwe hivi karibuni.
Inshallah, inshallah.
Ah, mchele dodo. Bwana kwenye mchele usinisahau bwana.
Usijali.
Na uende na maembe yako na ndizi.
Muhimu sana. Alafu mimi naomba ni kwenye ile solo na mimi niwe hapo.
Sawa.
Kwamba
Kwa kipindi kilichokuwepo sasa hivi malezi makubwa ya baba anatakiwa ni mtonyo, asikwambie mtu. Ukisikia malezi ya baba na mama kwanza watu wanatakaga hela. Mama lakini ndio mlezi mkubwa kabisa. So najitahidi kutuma ninavyoweza. Mbali na hivyo pia kuwa karibu nao, nasafiri mara kwa mara, lakini itafika time pia anavyozidi kukua itabidi kuwa pamoja. Afikiri paka akishafikia umri wote tena tutakuwa ameshachukua jiko tena tunaishi pamoja.
Hilo neno la mtonyo safi. Mrume pesa bwana.
Afikiri mtoto kulia tu uwe naye umbebe baba baba.
Eti wewe mrume eti kwa mrume kwa sababu unasifiwa sana.
Haya, tumalizie la mwisho.
Naitwa Rehema. Naomba nimuulize swali Diamond kama mdogo wangu. Kumbe mbwembwe zote pale vishindo ikaenda, kumbe nyumba kajengewa na Zari, kama katoa mchango kidogo sana.
Sawa.
Sasa tunaomba ukweli kwa Diamond. Maana wewe ni mkubwa.
Haya, jibu dada yako tena huyo.
Hapana bana, hii nyumba nimejenga mwenyewe kabisa kwa pesa zangu za kudunduliza dunduliza. Na nimeanza kujenga tangia mwaka 2011, Alberto hajui. Taratibu taratibu nimejenga, sikuwa hata na pressure. Hivyo sasa sikujengewa na Zari. Sio kweli.
Okay. Tunamaliza uhondo. Asante sana Diamond.
Nakushukuru.
Asante kwa wote ambao tumekuwa pamoja. Maswali ni mengi sana, hatuwezi kuuliza kila swali. Mimi naitwa Dina Marios, Swebe Santana.
Yeah.
Rais wa wapi tena?
Rais wa wanaume Tanzania nzima, leo nilikuwa na rais wa Wasafi.
Kabisa.
Okay.
Tunawashukuru wote mnaotusikiliza huko, timu Wasafi, kina Bengo na wengine wako hapo, kina Mzembele Prince, Kabisa wote tunawashukuru sana.
Almasi pia, mwenyekiti wa Fitna.
Wengine sijarusha nisameheni, muda wenyewe ushaisha.
Umeona eh?